Karibuni kwenye siku ya nne ya semina. Tulianza semina siku ya Jumatano, tukaendelea Alhamisi na Ijumaa. Jana tulipumzika, leo tunamaliza semina. Semina hii ina kichwa cha somo inaitwa Umuhimu wa Dhabihu katika Biblia. Kwa siku hizi nne nimekuwa nikitaja dhabihu sana, na nilitaka tu kuonyesha katika Biblia chimbuko la dhabihu. Kutolewa, ukisikia dhabihu, dhabihu ni sadaka kimsingi, lakini mara nyingi ilikuwa sadaka za wanyama, japokuwa kulikuwepo zipo za nafaka pia, lakini the very popular ones zilikuwa ni dhabihu za wanyama. Wanyama walikuwa wanachinjwa, wana damu yake inatumika kwa ajili ya mambo mbalimbali ya utakaso na vitu vingine. Kwa hiyo nikapitia sana, lakini niliwaambia mkazo nitakuwa nazungumzia dhabihu. Kwa hiyo kwa maana hiyo dhabihu ina lazima kuna kifo. Kwa hiyo nimetaja sana mambo ya vifo, nimetaja sana mambo ya damu. Kwa hiyo dhabihu, damu na kifo, lakini kwa umaalum sana agano. Nilifika mahali nikasema sio dhabihu zote zilikuwa ni agano. Kwa hiyo nikawa maalum sana kwenye agano, na agano ambalo lenye ni dhabihu kupitia agano. Na nikafundisha maagano nafikiri mawili makubwa, japokuwa moja lilikuwa kama limegawanyika. Nilizungumza habari za agano la Ibrahimu na Mungu, na agano maana yake ni mapatano. Kifupi sana ni mapatano, lakini ni mapatano matakatifu kwa sababu yanahusu sio tu ya kusema tutakutana Mwanjelwa. Hayo mapatano ni ya kwako wewe tu na wewe mshikaji. Lakini kuna mapatano ambayo yanahusu kumwagika damu, dhabihu. Kwa hiyo ni mapatano matakatifu. Kiukweli niliwaambia hata shetani naye ana dhabihu. Na kama hujui waulize wale ambao wanafanikiwa kwa njia ya hizo. Na si kwamba hawafanikiwi, kwa sababu wanafanikiwa pia kwa Mungu wao kwa kutoa dhabihu. Lakini kiukweli shetani aliiga, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa dhabihu. Sasa shetani, shida ya shetani, kila kitu anataka kupiga photocopy. Mnajua kuna utatu usio mtakatifu, kuna unholy trinity. Shetani, wakati ninafundisha somo la eschatology kwa vijana, somo la miisho, nilifundisha hiyo kuhusu utatu ambao sio mtakatifu. Kuna shetani mwenyewe, si alitaka kujilinganisha na Mungu, kwa hiyo yeye anajiweka yuko sawa na Mungu. Sasa kuna mtu anaitwa mpinga Kristo, yeye nafasi yake anajiweka sawa na Kristo. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo kimefunua sana, kuna nabii wa uongo, yule anajilinganisha na roho, ana operate, yani ndio ana coordinate, anafanya operations za huyo mpinga Kristo, na alikuwa hafanyi kazi kwa uweza wa yule aliyekuwa anampa nguvu. Kwa hiyo ndio huwa tunasema unholy trinity, lakini we have holy trinity, tuna utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hilo sio somo la leo, lakini nataka kuonyesha tu kwamba shetani huwa anaigaiga na yeye anaigaiga tu kitu, akitaka anaiga, akitaka hivi, yani anajifanya fanya kama naye kama ndio. Anyway, wanaotaka kumfuata wanamfuata, na yeye anawapa, kwa sababu uwezo aliachiwa, na hata Biblia inamuita ni Mungu wa dunia. Si unajua eh? Biblia inasema kabisa yeye ni Mungu wa dunia. Kwa hiyo na ndio maana ulimuona hata kwa Yesu akamwambia ukininamia tu ukinisujudia na kuachia vyote hapa. Si unajua maana ni mtawala hapa duniani. Na utawala aliupoteza Adamu na Hawa wakamkabidhi. Mungu aliwaambia mtawale, alafu akajaribu kumsikiliza huyu, walivyomsikiliza basi wakaharibu utawala wakamwachia shetani. Na ndio anatamba mpaka leo, lakini siku yake ipo, kiboko yake inakuja. Na asante kwa ajili ya Yesu Kristo kwa sababu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Huyu Yesu ambaye namhubiri katika siku ya leo, yeye alidhihirishwa hata hapa hapa duniani na hata kuzimu alimfuata. Akamwambia shetani, wala we tunajuana sana wewe, unajua mimi nakotoka na mimi ni mwana wa Mungu. Sasa lakini ashukuriwe Mungu, hakuweza Yesu Kristo kubow down, hakuweza kumsujudia huyu jamaa. Na asante mpaka kifo kikatokea. Na andiko letu kuu katika semina hii ni Yohana 1:29, inasema kesho yake Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazameni Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa au anayechukua dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa mwana kondoo. Sasa mwana kondoo ni kondoo, ni mnyama. Sasa ndiyo maana nikasema Yesu alilinganishwa na wanyama waliotolewa kama dhabihu, na ndiyo maana akaitwa mwana kondoo. Na hata kitabu cha Ufunuo nacho kimezungumza sana ile sura ya 5. Ametajwa sana mwana kondoo, mwana kondoo. Tazama mwana kondoo amestahili. Hata katika maombi nilikuwa naomba mwana kondoo amestahili kufungua hiki kitabu, mwana kondoo, mwana kondoo aliyechinjwa, mwana kondoo, mwana kondoo. Ukisoma Ufunuo 5 inazungumza sana kama unataka kuona mwana kondoo anaitwa mara ngapi. Sasa sitaki kupitia kila kitu tulichojifunza, ila tu ni kwamba kwanza kabisa nilifundisha umuhimu wa dhabihu katika Agano la Kale. Nikafundisha habari za dhabihu iliyotolewa wakati Mungu anaweka agano na Ibrahimu, baba yetu wa imani. Lakini baada ya hapo nikafundisha agano la Mungu na wana wa Israeli. Nikaanzia kule Misri walipopewa mwana kondoo wa Pasaka, walipoambiwa wachukue mwana kondoo wa Pasaka wachinje, na ikawa Pasaka, na hata Yesu ashukuriwe, waliambiwa waendelee kusherehekea hizo sherehe za Pasaka, na ndio mpaka leo na yeye Yesu akaja kufa wakati wa Pasaka. Haikuwa coincidence, ilikuwa ni mpango maalum kabisa kuoanisha kati ya kile alichokuwa akifanya Yesu pamoja na yule mwana kondoo. Kwa hiyo tulipitia hilo, lakini baadaye nikawapeleka kwenye agano la mlima Sinai ambalo Mungu aliingia na wana wa Israeli kupitia Musa, na pale likawekwa agano, na agano hili sasa likawa formalized, likawa very formal. Na hili kwa kulikazia sana lilikuwa ni agano la mahusiano. Mungu kuweka mahusiano na wanadamu na wenyewe watamke. Nilikupa maneno mengi sana jinsi ambavyo hawa watu walitamka na wenyewe. Musa anachukua maneno, analeta mbao zimeandikwa sheria, anawaambia haya ndio amesema Bwana, wanasema tutafanya. Amerudia kama mara tatu hivi, wakasema tunafanya. Alafu Musa anachukua anayarudisha kwa Mungu, anasema wamesema watafanya. Akaambia okay, sasa kama mko tayari tuweke agano. Ndio wanyama wakachinjwa, na Biblia inasema Musa akachukua ile damu akawatakasa, akawa anawanyunyizia hata watu, akanyunyizia vitu vilivyotumika kwa ajili ya ibada. Na baadaye kulifanyika utaratibu maalum sasa wa kumwabudu Mungu, kukawa kuna hekalu. Sasa hapo ndio nilifika, nafikiri ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na nikalinganisha sana. Nilizungumza Alhamisi, lakini Ijumaa nikalinganisha sana kwa sababu tulisoma katika Waebrania ambao alijaribu kulinganisha yaliyokuwa yanaendelea kwenye hekalu au katika hema ya kukutania na jinsi Yesu alichokifanya. Lakini kifupi sana ambacho ukielewe, Yesu ndio hicho ambacho nilikianza siku ya Ijumaa, nikakufundisha agano la, nilikufundisha kichwa cha somo kilikuwa nasemaje, agano kati ya Mungu na Waisraeli. Hiyo nilishamaliza, sawa. Alafu nikakufundisha kuhusu, nafikiri Ijumaa, agano kati ya Mungu na sisi wanadamu, lakini hasa nikasema ni umuhimu wa dhabihu katika agano jipya. Nikafundisha sana Yesu Kristo kama dhabihu siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Pasaka, nimefundisha sana Yesu kama dhabihu. Na nikafundisha katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 8, sura ya 9 na sura ya 10. Ila ya 10 nikaishia mstari wa 18, nikakwambia leo ninaanzia mstari wa 19. Sasa leo hii subheading, kichwa kidogo, kiukweli leo ni kama kuweka sawa sasa kila kitu ambacho tumejifunza na hasa kutuleta kwa Kristo. Hii inatuhusu sana nafasi yetu katika agano hili la Kristo. Kichwa cha somo nimeandika maisha ya imani kwa Yesu Kristo aliye dhabihu bora. Sasa leo mkazo upo katika nafasi yetu kwenye hili agano ambalo Yesu alifanya, ambalo tumelisifia sana siku ya Ijumaa. Wale walikuwepo walijifunza sana ubora wa hili agano. Nilijaribu kulinganisha agano la kale na agano jipya, ambaye damu ya Yesu ilitumika kwenye agano jipya. Nikakueleza kwa undani, sina muda. By the way, nitatuma tukimaliza tu hapa ibada nitatuma hizi notes. Wale ambao wako serious na kujisomea watajisomea hata kama ulimiss mafundisho. Sasa Hapa ni maisha ya sisi wanadamu ya imani kwa Yesu Kristo aliye dhabihu bora. Ninasoma maandiko kutoka Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 39. Nitaenda taratibu, sio mistari mingi, japokuwa nitakuwa na mistari ya kuongezea. Tuanze na kitu cha kwanza ambacho tunajifunza katika hili, na hiki kinapatikana katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22. Naomba kama msomaji uko tayari unaweza ukanisomea mistari. Tutakwenda taratibu, mistari sio mingi, kwa hiyo nitakwenda nafundisha vipisi vidogo vidogo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22. Kwa hiyo 19, 20, 21, 22, mistari minne ya kwanza.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yaani mwili wake. Basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu, kwa imani timilifu, mioyo yetu ikiwa imenyunyizwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamiri mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi.
Hapa baada ya kuwa ameeleza mengi sura ile Waebrania sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, akaeleza alikuwa anajaribu kumuona Yesu kama bora. Alikuwa anamdefine Yesu ubora wake. Ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 19 anasema kwa hiyo baada ya kuyasikiliza hayo, kuna jambo la kuzungumza na nyie sasa mnaonisikiliza. Jambo la kwanza kabisa ambalo linajitokeza katika mistari tuliyosoma, ambao ndio nakwenda kukufundisha, kila mwamini ana ruhusa ya kuingia au kukaribia katika uwepo wa Mungu. Na tukisema uwepo wa Mungu kwa lugha iliyotumika hapa ni patakatifu pa patakatifu. Wale mlionisikiliza mliona katika hekalu au katika hema ya kukutania jinsi ambavyo kuingia kule ilikuwa unaweza kufa wakati wowote. Kwanza wana wa Israeli wote na ujanja wao hawakuruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Wale ambao mlinifuatilia niliwafundisha kwamba kuna sehemu tatu kubwa kwenye hekalu au kwenye tenti. Kulikuwa na outer nini court, ua wa nje, ambapo ndipo ambapo watu wote hawa walikuwa wanasherehekea. Siku nilikuwa nafundisha nikasema ni kama vile kwenye ukuta huo tuliotenga hapa, hicho kipisi cha mwisho huko ndio ni outer court. Halafu unaingia sehemu ya pili panaitwa mahali patakatifu, ambapo makuhani wote walikuwa wanaweza kuingia pale kufanya shughuli za ibada. Ila patakatifu pa patakatifu, the holy of holies, or the most high, or the most holy, the most holy place, palikuwa panaingiwa na mtu mmoja tu anaitwa kuhani mkuu. Na huyo kuhani mkuu aliingia sio mara zote, aliingia mara moja tu kwa mwaka. Na shughuli kubwa aliyokuwa anakwenda kuifanya ni kuwapatanisha wana wa Israeli na Mungu. Alikuwa anatumia damu ya wanyama kuwapatanisha na Mungu. Nilikuwa najaribu kufuatilia nikakuta kuna nafikiri ni mambo ya Walawi, nafikiri ni sura ya 6, ya sura ya 6 au sura ya 16. Inaelezea jinsi alivyokuwa anatakiwa kuingia. Unajua huyu mtu hata kuingia kwake ngoja nikushangaze kidogo. Alikuwa kwanza anatakiwa kuoga mwili mzima. Kuhani anapoingia hapa. Kuoga kabisa. Unajitakasa mwili kwa nje. Halafu yale mavazi ya siku zote ya ukuhani huyavai.
Ukimaliza kuoga unachukua mavazi maalum, yalikuwa yanaitwa mavazi ya kitani safi, linen garments. Na hii kulikuwa na koti, kulikuwa na nguo za ndani juu ya koti, yani koti liko juu alafu nguo zote za ndani. Halafu kulikuwa na mkanda wa linen, kulikuwa na kilemba cha linen, halafu anafungwa kamba kwamba likimtokea la kutokea kule ndani akafa, mtu yoyote asiingie. Ukiingia yoyote unakufa. Kule mahali patakatifu pa patakatifu kulikuwa ndiko kuna sanduku la agano. Sanduku la agano jinsi lilivyotengenezwa pale juu lilikuwa limetengenezwa na dhahabu. Halafu kumewekwa mfano wa mbinguni, kuna makerubi, kuna malaika wawili pale kwa juu kwenye kava wameangaliana. Halafu katikati yao kuna kiti cha rehema, kiti cha rehema. Hilo ndio sanduku. Na mle ndani kulikuwa na agano. Hayo maagano, makubaliano kati ya wana wa Israeli na Mungu. Sasa ili kwenda kule kufanya hiyo sadaka, kutoa au dhabihu, nimekwambia alikuwa lazima aoge, avae nguo maalum, afungwe na kamba kwamba yakitokea kutokea. Na kule kulikuwa na maelekezo namna ya kufanya, ukikosea umekufa. Na ndio maana kamba ilikuwa nafungwa, wakiona mbona kama haitembei tembei, imetulia, inabidi uvute ule mzoga uburuze kutoa nje. Yaani huruhusiwi kuingia. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Yesu amefanya kitu kwa ajili yako na umuheshimu sana kuanzia leo. Kwa hiyo huyu kuhani mkuu licha ya kufanya hivyo, sasa nikashangaa ile damu, ile protokali ya kwanza kulikuwa anachukua dume la ng'ombe, ng'ombe dume anachinjwa, na huyo anatolewa sadaka kwa ajili yake na kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima ajitakase kwa ajili yake na nyumba yake. Ile damu yake ile ni utakaso wa yeye na nyumba yake. Halafu kulikuwa na kondoo anatolewa, anakuwa ni sadaka ya kuteketeza. Sina haja ya kueleza ilikuwa na maana gani. Lakini anachukua na mbuzi wawili. Hawa mbuzi wawili wanawekwa kwenye mlango wa kuingilia kwenye hekalu pale. Mbuzi moja inapigwa kura, nani aende akachinjwe ili itolewe damu yake itumike kwa ajili ya utakaso wa wana wa Israeli. Halafu mwingine ilikuwa anakuja kumshika yule kuhani, anaanza kuzitaja dhambi, anaziweka juu ya yule, wanasema scapegoat. Yani ni kama yani mbuzi ambaye ndo anabeba zile dhambi. Anasema makosa, huyu mzinzi msamehe, huyu mwongo msamehe, huyu mwasherati msamehe, huyu mwenye kuabudu mizimu msamehe, huyu aliyechukua mke wa mtu msamehe. Bwana, anataja makosa, anataja, anamrundikia yule mbuzi. Alafu yule mbuzi anaachiwa kwenda jangwani kupotelea, ndio anapeleka dhambi. Hizo protokali. Lakini nirudi kwa huyu kuhani. Kule ndani mahali patakatifu pa patakatifu, anachukua damu ananyunyiza pale kwenye kiti cha enzi kinaitwa kiti cha rehema. Anatumia kidole, anaambia mara saba, twa twa twa. Alafu Mungu anasema hapa huwa linakaa wingu langu, uwepo wangu unakaa juu ya kile kiti cha rehema kule ndani. Hata Musa ukisoma maandiko ilikuwa kuna nyakati anazuiliwa. By the way, Musa alikuwa anapewa special offer ya kuingia patakatifu pa patakatifu, na hasa kwa ajili ya kwenda kuongea na Mungu. Hata alipoanzisha mfumo wa makuhani, yeye alikuwa anaweza, kama Mungu anataka kuongea anaingia kule. Kuna nyakati lile wingu likiteremka pale, uwepo wa Mungu, hata Musa anaambiwa usiingie, subiri, chonde chonde, subiri. Ndio uone umuhimu wa pale patakatifu. Sasa niliwafundisha kwamba pale patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni photocopy, tulisoma pale. Wale mlikuwepo Ijumaa mlifaidi. Nikawafundisha kwamba pale palikuwa ni replica, ni kama photocopy. Actually it's not a replica. Ilikuwa ni mfano, ni mfano, kielelezo.
cha patakatifu pa patakatifu kwenye kiti cha enzi mbinguni. Sasa unajua Yesu alichofanya? Hayo tuliyosoma hiyo sura ya 8, ya 9, ya 10. Yesu alipokuja, ile damu yake sasa ndiyo iliitwa kwanza, akaitwa kuhani mkuu. Yeye ndiyo kuhani mkuu wa Agano Jipya hili ambalo tuko mimi na wewe. Lakini cha pili, akajitoa, na yeye akajitoa mwenyewe. Yeye ndo akawa sadaka, akawa ndio mnyama mwenyewe. Ndio maana anaitwa mwana kondoo. Lakini alichofanya ni kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, asirudie rudie tena. Damu yake haina tena mwaka ujao tutoe, hakuna kutoa damu mara kwa mara. Kuna kitu tutajifunza leo, nitakuonyesha. Lakini nikasema la, hivi hata Waisraeli wenyewe wangekujaga kuingia lini patakatifu patakatifu? Leo ndio nataka nikwambie wewe ulichofanyiwa na Yesu. Hebu naomba rudia taratibu, alafu nianze kufafanua kwamba kila mwamini ana ruhusa ya kuingia patakatifu. Hebu soma tena kwa utaratibu mwanangu hizo habari.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Kwa hiyo ndugu zangu,
kwa kuwa tunao ujasiri
tunao ujasiri
wa kupaingia patakatifu pa patakatifu,
kupaingia patakatifu pa patakatifu, pale ambapo panaogopewa, pale ambapo ilikuwa marufuku, hata makuhani wengine walikuwa hawawezi kuingia. Ni kuhani mkuu tu walikuwa wanasikia tu habari, yani mjini kwamba wanaeleza tu kule huwa kuko hivi na hivi na hivi. Makuhani wote nilikuwa na watania Ijumaa, nikasema kama kwenye hii kama THM kuhani mkuu ni Dr. Maboko, hata Yusta alikuwa haruhusiwi kuingia. Yaani makuhani wengine wote ni kama tu nimchukulie Dr. Maboko na yeye mara moja, na utakaso wake ndio nimekueleza. Lakini alikuwa anatakasa mpaka floor, yani mpaka chini anatakasa, si na huko anatakasa, yani kule mpaka nilimuuliza mke wangu, nikamwambia hivi walikuwa wanaingiaga kusafisha mara ngapi? Mke wangu akaniambia inawezekana. Inawezekana Mungu alikuwa anasafisha mwenyewe tu kule. Maana sasa wewe utaingiaje? Kwanza unaruhusiwa hata wewe kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Sasa hapa hebu sikiliza sasa. Tunao ujasiri
wa kupaingia patakatifu patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu,
wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Damu ya Yesu imekutengenezea full access kuingia mbinguni kwa Mungu. Ninawahurumia wale ambao hawataki hata kuomba maishani mwao. Ngoja nitakueleza vizuri baadaye. Yaani unaweza kuingia, tunao ujasiri kupaingia mahali patakatifu kwa damu ya Yesu. Hiyo damu imefanya yale yote nilikuwa nakwambia utakaso, imeshatakasa. Na bado hata sisi kwa sababu tunaitwa makuhani, uzao wa kikuhani. Si mnajua watakatifu tunaitwa uzao wa kikuhani. Unaweza na wewe ukaingia kule tena, sio tena cha kuhani mkuu. Sikiliza, anamalizia hapo.
kwa njia mpya iliyo hai
Kwa njia mpya iliyo hai. Nikwambie taratibu, nikwambie hivi, Yesu alikuja kutengeneza njia mpya ya kuingia patakatifu. Hiyo njia mpya imeshatengenezwa, iko wazi. Kama ni lami umeshatengenezewa mpaka nyumbani kwako, ni wewe kuondoka tu na kutumia hiyo njia. Hiyo njia mpya iliyo hai.
tuliofunguliwa kwa ajili yetu
Imefunguliwa hiyo njia kwa ajili yetu, kwamba njia hii hapa, pita kwenda patakatifu pa patakatifu. Hiyo Yesu ndio amefanya hicho kitu.
kupitia kwenye lile pazia
Kupitia kwenye lile pazia, jamani, patakatifu pa patakatifu na ile sehemu nyingine iliyokuwa inaitwa takatifu kulikuwa na pazia. Nimejaribu kulistadi hilo pazia. Lilo pazia unajua lilipasuka, nitakupa mistari. Lile pazia urefu wake lilikuwa mita 8. Urefu kutoanzia hapo mita 8 ni kama hii nyumba mara mbili. Si ndio engineer? Hii nyumba iko kwenye mita 4 hivi nafikiri, kuanzia kwenye floor hapa mpaka hapo nafikiri mita 4. Kwa hiyo hapo sasa piga mara mbili ndio pazia urefu wake. Halafu upana wake Lilikuwa no, actually ilikuwa mita 18, samahani, ilikuwa ni mita 18. Mita 18, fikiria. Yaani hapa kama mara 4. Almost mara 4 hivi. Yaani huu urefu hapa ukifika mara 4 ni kama mita 16, unaongeza na kidogo 2. Yaani huu urefu zidisha kwenda huko, ndio ulikuwa urefu wa hilo pazia lililokuwa pale hekaluni. Halafu upana wake sasa ndio lilikuwa na nusu yake ya hiyo, ilikuwa ni mita 9. 30 feet. Urefu 60 feet. Futi 60 kwa mapana futi 30. Nikwambie unene wake. Unene wake lilikuwa ni inchi 4. Inchi 4 ni sentimita 10. Ile rula igawanye mara 3. Rula ni mita 30, ni sentimita 30. Kwa hiyo upana ni kama hivi. Ndio upana wale. Sasa siku Yesu anakufa lilipasuka. Yaani lile lilikuwa pale hekaluni. Na lilimaanisha kwamba sasa wewe na mimi tunaweza tukaingia mahali patakatifu. Sasa ndio maana anasema ule mwili wake ndio unafananishwa na pazia, na ile mateso aliyopata mwili wake ukachanwa, ukachanwa chanwa, ukaumizwa, ukajeruhiwa, ndio ilikuwa inafunguliwa njia kupitia mwili wa Kristo. Hebu rudia tena mstari.
Kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yaani mwili wake.
Mwili wa Yesu ndio pazia. Tuendelee.
Basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu.
Sasa inatutia moyo. Kuhani mkuu ni Yesu mwenyewe. Biblia niliwaambia Ijumaa nilikuwa nawaambia alipomaliza kazi akaenda kukaa mkono wa kuume. Tumejifunza siku ya Ijumaa. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini akiwa ni kuhani, na hata vitu vya mbinguni vimewekwa damu, vimetakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa maana ya kwamba sasa akasema mimi ninakaa pale, na unajua anachofanya pale, nitakusomea maandiko, ni kutuombea. Ameketi mkono wa Mungu akituombea. Lakini sasa akasema, na nyie wanangu, nyie mlioniamini, nyie ambao mmekubali kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo, mnaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Malizia.
Basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu, kwa imani timilifu, mioyo yetu ikiwa imenyunyizwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamiri mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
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 Inanena mema, damu inanena mema.
Damu ina. Yaani mimi nikitafakari Yesu alichokifanya, can you imagine? Hili tu la duniani lilikuwa na mikwala kuingia, lilikuwa na vizuizi kibao. Leo eti wewe kuokoka, kumwamini Kristo, anakwambia una full access, umefunguliwa njia nyeupe, waweza kuingia mbinguni. Unaingiaje? Kwa maombi. Hivi mnajua mnapokataa maombi mnachofanya? Mkikataa maombi, niwaambie leo, unawaambia njia uliyoitengeneza mimi sitaki kupita. Yaani mimi kuja patakatifu pa patakatifu, asante ulioyafanya yote Yesu, mimi siji. Yaani watu wamegoma. Yaani Mungu ameshafanya, watu wamegoma. Ametengeneza njia mpya. Watu walikuwa wanatamani waingie tu patakatifu pa duniani hapo. Yaani hata makuhani ungewauliza wale wadogo wadogo, yaani anasema na sisi tutapataga ukuhani mkuu lini tuingie? Yesu amesema mimi nimekuwa kuhani mkuu, nimeingia patakatifu kwa ajili yako, niko pale na kuombea, lakini pia njoo, njoo, come, come.
Alafu mtu anasema mimi huku huku pananitosha. Njoo kwenye maombi pananitosha. Njoo tuingie basi mbele za Mungu pananitosha. Hey, hivi Mungu awape nini? Eti Mungu awafanyie nini? Ndio maana nimeambia leo nataka niwageuze kabisa attitude zenu na muweze kuthamini kwenda mbele za Mungu. Yaani watu kabisa wamegoma kwenda kwa Mungu. Basi hata kama ni corporate prayer, haya maombi ya ujumla hutaki, basi omba basi hata nyumbani. Kavivu kajamaa kanakula tu mikate, kanakula chai, kanakula mandazi. Hakuna, yani hakuna kabisa, hana mpango. Yaani Yesu ametangulia pale, amesema mimi kuhani mkuu nimeshakutengenezea njia. Mwili wangu ndio njia, si umeokoka? Damu imeshakunyunyizia. Wewe una full access, unaruhusiwa kuingia. Na wala sio tu kina Dr. Maboko. Sawa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfumo wa uchungaji. Ni kweli hata katika Agano Jipya kwa mfumo wa uchungaji. Na ndio maana hata Yesu alichagua mitume akafanya nao kazi, haina shida. Lakini ninachotaka ni kuondoe tongo tongo leo ni kwamba wewe unaweza kufanya ukaenda patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya hiyo damu tu. Just ile damu uliyoikubali. You can enter the holy of holies. Hebu nione. Oh, natamani. Yaani natamani ungekuwa naingia kila siku. Unajua mimi natamani ungekuwa naingia kila siku. Hata asubuhi unaambia hodi nakuja. Ifika jioni hodi nakuja. Ah, yes. Yaani so sweet. Unaingia na Yesu vipi? Kwani mkuu upo? Nimeshaingia tena. Juzi nimwambia mke wangu alikuwa anaomba, nikamwambia vipi Yesu anasemaje huko? Hajambo. Nilimuuliza huyo mke wangu alitoka kitandani akaenda kuomba. Si unajua tuna kachumba ketu ka kuomba siku hizi. Hatudisturb. Alivyorudi nikamwambia vipi Yesu anasemaje huko? Haya ya ya. Hey. Anambia wewe na wewe lugha zako hizo. Nikamwambia ndio hivyo hivyo ndio kweli. Unajua mimi nilikuwa natafakari access. Mimi nilikuwa natafakari jinsi ambavyo Mungu ametupa. Nikamwambia si ulienda mahali patakatifu patakatifu. Sasa Yesu anasemaje? Mambo anasema tunaendeleaje huku? Sasa tunatokaje hapa? Hivyo vishida shida vyetu tunatokaje? Amesemaje? Si ulikuwa unakwenda kuongea. Umepakaribia mahali patakatifu pa patakatifu. Sasa wewe je, unaendaga mara ngapi? Sasa leo swali ni kwamba tu wewe unaendaga mara ngapi? Mara ya mwisho ulienda lini? Leo mnalo. Leo. Yaani haki na ujasiri wa muamini kupaingia patakatifu, yani kwenye uwepo wa Bwana, unatokana na damu ya Yesu. Simesikia? Mmesikia hayo maandiko? Njia mpya ya kuingia hapo patakatifu pa patakatifu au katika uwepo inatokana na kupasuka kwa pazia la hekalu wakati wa kifo cha Yesu na mwili wake kuwa ndio pazia jipya. Tumeona hilo pazia, mwili wa Kristo ambao na wenyewe ulichanwa chanwa, lakini hapa duniani, Mathayo 27. Isomee Mathayo 27 mstari wa 50 hadi 51. Duniani wakati lile pazia nilokuambia na unene wake lilivyopata shida. Oh, huyu mwamba huyu. Oh Yesu, nisaidie nikuelezee vizuri katika mchana wa leo. Watu wakuelewe na utukufu wako na yale uliyofanya. Naomba nisomee.
Yesu alipolia tena kwa sauti kuu,
Alipolia tena wakati yuko msalabani kwa sauti kuu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake. Wakati huo huo, pazia la hekalu likachanika vipande viwili,
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
kuanzia juu hadi chini.
kuanzia kule mita 18.
Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka.
Dunia ikatetemeka. Unamwona huyo jamaa? Yaani unamwona Yesu anavyofanya mambo. Yaani oh, mimi natamani uingie patakatifu mpendwa. Yaani baada ya ibada hii uthamini kuingia patakatifu. Umemaliza?
Na miamba ikapasuka.
Na miamba ikapasuka, dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Marko 15 mstari wa 37. By the way, injili zote zimeeleza. Tunarudia rudia tu Marko 15:37 hadi 38.
Kisha Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Akatoa sauti kuu akakata roho.
Pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini.
Pazia la hekalu vipande viwili kuanzia juu hadi chini. Umemaliza hiyo? Haya, twende kwenye Luka, tumalizia na Luka. Luka 23 mstari wa 44 mpaka 46.
Ilikuwa kama saa 6 mchana,
Ilikuwa kama saa 6 mchana hivi ile siku ya Ijumaa sasa.
nalo giza likafunika nchi yote
Giza likafunika nchi ili Mungu adili na dhambi za wanadamu. Kama ambavyo yule mbuzi alikuwa anabebeshwa, basi ilikuwa ni wakati wa Mungu kumbebesha Yesu. Kuanzia saa 6 mpaka saa 7 akasema wasione ninayofanya. Acha tukwe na giza huko waendelee watajuaga wenyewe.
Likafunika nchi yote hadi saa 9, kwa sababu jua liliacha kutoa nuru.
Sawa kabisa.
Pazia la hekalu likachanika vipande viwili.
Pazia la hekalu likachanika vipande viwili.
Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako naikabidhi roho yangu. Baada ya kusema haya, akakata roho.
Akakata roho. Jamani, pazia la hekalu waandishi wote wa gospel wameeleza. Kuchanika kwa pazia la hekalu ilikuwa inamaanisha sasa ninaanza utaratibu mpya wa ibada. Ninaanza utaratibu mpya wa ibada, sio tena za hekaluni. By the way, siku hiyo sijui waliokuwa wanamendea kuona huko kuna nini, waliona. Hey, lipopasuka sasa, hey, kuna sanduku, kuna dhahabu. Jamani, jamani we. Nafikiri wakuhani walipata shida siku hiyo. Chonde chonde chonde, msiingie, ambia oho, tayari. Bwana Yesu ameshamaliza huko. Ambia sasa pako wazi, sasa tufanyeje bwana? Nendeni sasa mkatoe sadaka, si tunaona. Tunaona mnavyofanyaga. Kumbe wewe kuhani mkuu. Wewe ulikuwa unaingia huko na jinoma sana. Sijui ilikuwa ni kujinoma, sijui sasa. Bwana alikuwa na shida. Unajua alikokosea, mnajua watoto wa Haruni walikufa walivyoingia kule kufanya ibada. Walipokosea tu step walikufa pale pale. By the way, Biblia inasema ulikuwa ukiingia tu kule unakufa. Kama sio hata kuhani mkuu akiingia siku sio ya kutoa sadaka hizo za upatanisho, anakufa. Sasa li mlango liko wazi. Ambia mpendwa, njoo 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 njoo. Kama mmekaa pale si mnaona kama hapa panafanya hapa. Kuna madhabahu, kuna ka kompyuta. Jamani. Jamani. Wengi wanasema hey, we, tutakufa hapa. Hamna. Mwamba kule ameshamaliza. Mwamba ameshamaliza Bwana Yesu. I say nafikiri chukua muda. Yaani kwamba hivi tuingie tusiingie? Hivi tunaweza tukaenda kuangalia Yesu mpendwa. Hivi wewe ungeingia? Eti wewe angekuita tu twende. Wazee sisi mnasema wazee tupitiane. Twende tukaangalia. Lakini hiyo ilikuwa ni kielelezo kwamba mwili wake ulivyochanwa ametoa uwazi wa kuingia mbinguni. Wewe ndio tumesoma hayo maelezo. Kwa hiyo kuhani mkuu yeye ambaye ni Yesu yuko mbele za Mungu. Warumi 8:24. No, Warumi 8:34. Warumi 8:34. Warumi 8:34.
Ni nani basi atakayewahukumia adhabu?
Nani atakatuhukumia adhabu?
Kristo Yesu alikufa, naam, zaidi ya hayo, aliyefufuliwa kutoka kwa wafu, yuko mkono wa kuume wa Mungu, naye pia anatuombea.
Ali. By the way, yuko pale anaomba. Anamwambia tu karibu, una shida gani leo? Leo nikuombee nini? Ila sasa wewe mwenzangu wewe sasa. Hata kumwambiaga umwambie. Basi acha niombee mimi sasa. Si mmemwachia mchungaji tu eh? Acheni, mimi nitaomba tu. Mimi kila mfungo lazima nifunge. Kila maombi lazima niombe. Tena mimi nikitaka napitiliza. Hamna shida. Mimi nitakuwa napitiliza tu. Kwenye uwepo wa Bwana. Nani anajifunga? Hata kwani mkuu alikuwa anajiombea na mahitaji yake. Kwa nini unafikiri alikuwa ajiombee? Kwani mmesahau mume wa Elizabeth hata akaambiwa kwamba malaika akamtokea akamwambia na utapata mtoto. Hey, akiwa yuko patakatifu patakatifu ambiwa kwa kweli umejitahidi sana mtumishi wa Bwana. Hebu ngoja kale Elizabeth mkeo inabidi achukue mimba kwenye ukongwe wake huu.
Mke wangu, Mungu atatupa na katoto kabisa. Haleluya, katoto kauzeni. Yaani katoto kauzeni ni baraka, ni baraka mke wangu. Sio kuzaa tena watu. Watakuwa vijukuu si vitukuu hivyo. Jamani, mtoto wa baraka ni baraka. Msifikiri tunataka nipate watoto, wameshanitosha jamani. Niongeze na watoto saizi? Hapana. Mungu hapana. Ila watoto wa baraka, ila baraka za zile baraka, maana watoto ni baraka. Sasa zile baraka zingine aongeza. Kama unataka kuleta VAT 9 we nipe tu. Yaani kama unataka kuleta majumba kama yale 10 we nipe tu. Hayo niletee. Au kwani unafikiri mimi siojombeagi mimi? Hivi unafikiri nawaombea nyie tu? Sasa bahati mbaya nikiwaombea na nyie hamtakagi kuja. Sasa ndio hivyo sasa. Kweli Mungu atusaidie. Njooni mjieleze. Ngoja nikupe maelezo sasa. Umuhimu wa kuingia pale patakatifu. Kuna vitu vichache ngoja nikuonyeshe. Kwanza, namna ya kuingia tumeambiwa uingie ukiwa na moyo mnyofu, a sincere heart. Ngoja nikwambie, unapokwenda mbele za Mungu, be sincere, uwe mkweli, jieleze kwa dhati. Sio unakwenda huku unatafuna jojo. Usiende huku unaangalia unachezea simu zingine. Wengine hata maombi hapa tunaomba yuko kwenye simu. Are you serious? Hivi mbele ya rais unaweza kufanya hivyo? Yaani hakuna hata heshima. Unajua hata watu wengine hata kwa Mungu wenyewe wana heshima. Yaani hata ukipigiwa simu hapa na ndio umeshadaka frequency, utaondoka pale. Mimi nazimaga simu kabisa. Kabisa. Mengine sitakuta tu kama amekufa sijui ndugu yangu, sitakuta tu, kwani kuna shida gani? Kwani saa moja hiyo atafufuka sasa mimi ni nani? Wataniambia tu. Nikitoka kwenye maombi tumekutafuta sana, ambia mnasemaje? Amekufa ndugu yako. Haya, asante, tunazika lini? Tunazika au tunasafirisha? Ndio. Sasa wewe, je, ikija simu ya muhimu? Simu ya muhimu. Muhimu kuliko Yesu. Eti uko hapa mbele kwenye maombi. Ukisikia tu njwe njwe njwe. Na waonaga hapo. Uko mbele za Mungu kabisa. Niambieni ukweli kabisa, unaongea mbele ya rais. Hiyo simu utaisikiliza hata ikilia? Kwanza ikiita tu hofu inaingia. Asante mwanangu. Mimi nimeshakaa sana mbele ya rais mara nyingi. Najua discipline pale tunajikunyata, utafikiri sio sisi yani. Unafikiri na maneno yangu haya nitaongea hapo? Fyata. Mpaka uambie Boko, vipi ukimwi huko unaendeleaje? Na hapo naongea kwa heshima kweli, hapa kwa kweli tunajitahidi sana mtakatifu. Si tunaenda mtukufu. Mtukufu kwa kweli, kwa kweli. Mheshimiwa, mheshimiwa kweli. Mheshimiwa kwa kweli hali inazidi kuwa nzuri. Nyosha mkono. Nyosha maelezo. Pasenti ngapi? Sasa nilikuchagua kwa jini. Kwa ajili gani sasa? Hata takwimu hujui. Yaani wewe unatakiwa uniambie kila wakati. Ndio maana unakuta nilikuwa nazikariri kweli kidogo tu, asilimia ngapi imeteremka hivi, nilikuwa naimba. Hey, kuna siku naitwa bwana. Sasa eti kwa Mungu tunaenda kishikaji. Nenda kwenye moyo, si umesoma bwana? Moyo mnyofu au hiyo Biblia yako inasemaje? Tukifuata tukiwa tuna moyo wa namna gani?
Moyo mnyofu kwa imani timilifu.
Moyo mnyofu kwa imani timilifu. Unajua hata ukienda ujue kwamba Mungu yupo. Imani timilifu ni kwamba ni perfect. Perfect faith. Na ndio maana Biblia inasema unapomwendea Mungu amini kwamba yupo. Wewe hata unapoomba kwanza uamini kwamba maombi yanasikika. Tulienda tu kwenye maombi. Ndio maana unaomba kwa uzembe. Tunakuja kusema sema tu, Mungu Baba, sasa na kale kaishu kangu na kaishu unasema kaishu kwa Mungu. Jamani, unaenda kwa moyo mnyofu na kwa imani timilifu. Yaani serious, be focused. Yaani kabisa amua, uzame, upate utulivu. Hata mtu akikushtua useme hey.
Malaika nini? Yaani unajua ukifocus kabisa vizuri, hata ukigusa unaweza kufikiri kama malaika amenigusa, sio ndio majibu yanakuja. Wewe mawazo yanawaza madeni, marejesho, na bahati mbaya sasa hata na mshikaji anapita hapo hapo, boyfriend wangu sijui saizi yuko wapi. Alafu maneno anasema ngoja tu nikampigie simu hapo nje. Hane uko wapi? Wewe. Umesogea patakatifu pa patakatifu. Yaani ukienda kwenye maombi, Mungu yuko hapo, Yesu yuko hapa na Roho Mtakatifu. Uko mahali patakatifu kuanzia leo. Nakwambia unapokwenda mbele za Mungu, elewa unakwenda mahali patakatifu patakatifu. Tuliza moyo wako, tuliza akili zako, switch off matatizo yako yote ulio nayo. Haya, ngoja nikupe mistari mingine tumalize ili hii kipengele. Maandiko mengine, hebu Ebrania 4 mstari wa 16. Ebrania hizo hizo. Ebrania 4:16, hebu sikiliza anachozungumza kuhusu kukaribia mahali kwa Mungu.
Basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Wewe unakwenda kujieleza kupata neema kwa ajili ya mahitaji, alafu unafanya mzaha. Yaani mimi hata ukija kabisa kweli, ukija ofisini kwangu, pamoja na kwamba ni mchungaji wako umenizoea na utani wangu, usisikilize sikilize simu. Si umekuja una shida, labda nikwambia haya bwana, hebu mjibu tu. Wewe kama unaongea umekuja na shida zako, focus kwenye mazungumzo. Na siku hizi hey, hizi gathering mmeenda kula chakula kwa pamoja, alafu nakuta watu hawaongei, kila mtu si hivyo, mnaelewanaga mazungumzo. Kizazi hiki, Mungu atusaidie. Mungu si ufute hizi simu. Wangapi wanataka tufute hizo simu? Hamtaki. Basi mwe mnazima. Kweli kabisa nakusaidia. Focus iwe kwa Mungu. Ukija mbele za Mungu zima, tulia, msikilize Roho Mtakatifu. Mle huwa anaongeaga na tweet zinapatikana hapo. Tweet itakuja huku mawazo yanawaza madeni. Mara anawaza sijui nini, amenichumbia, sijui amefanyaje. Mara mme sijui amefanya nini, eti mliolewa na kuolewa na kuoa. Na wewe sijui kama ushapata mchumba sijui. Unaanza kumwazawaza mchumba hapo. Ameenda kanisani hajaenda. Nikitoka hapa nipigie simu, alafu naongea na babako wa mbinguni. Serious. Alafu ndio unasema tweet zitapatikana hapo. Roho Mtakatifu atasema unatulia, tulia kama unanyolewa. Kinyozi anakuambia geuka hivi, tuliza kichwa hapo hapo, mara utakatwa kichwa ukifanya mchezo. Wewe ndio utashangaa tu chwai. Tulia, tulia. Unaongea na baba yako wa mbinguni. Tukisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri, si ndio? Ili tuweze kupata nini?
Rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huna mahitaji wewe. Unapoenda kujieleza unajielezaje? Una discipline. Leo mimi na nyie tu hapa hapa kwenye maombi. Yaani kwa sababu Yesu ameshamaliza, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Tunajua kuimba tu pale Kalvari, alimaliza na hili. Yaani wewe uwe na uwezo wa kuingia, Yesu ndio alichokifanya. Haya, Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema nini?
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Si ile imani umekuta ile imani timilifu. Twende kwenye imani timilifu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezekani kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo,
Anayemjia anapoingia patakatifu lazima
Aamini kwamba yeye yuko,
Amini kwamba Mungu yupo
na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
na wale wanamtafuta kwa bidii. We bidii iko wapi? Mwaka huu tumetangaza maombi ya siku 3 siombi, ya siku 7 siombi, ya siku 21 siombi. Alafu na bidii. Haya, mimi nimewambia kama basi ufunge haya, basi fanya bidii huko nyumbani. Tuone basi unakonda konda basi angalau. Tutajua basi una mifungo ya kutosha. Wewe unazidi kunenepa tu mashavu hivi, alafu natuambia tunaombeaga nyumbani, tuna maombi yetu special. Maombi special. Ha! Yaani lazima uamini kwamba yupo, alafu anawapa thawabu wale wamuombao kwa bidii. Inatakiwa bidii mpendwa, na uwe na imani timilifu. Haya, Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11.
Umenijulisha njia ya uzima, utanijaza na furaha mbele zako, pamoja na furaha za milele katika mkono wako wa kuume.
Hii ni Biblia gani?
Ya neno.
Nipe SUV.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele.
Mbele za uso wako ziko furaha tele. Unataka furaha? Mbele za uso wa Mungu patakatifu, kwenye uwepo wake. In your presence there is full of joy. Biblia za Kiingereza ndio zinasema hivyo. In your presence there is full of joy. Unataka furaha tele, hata mambo yamepinda, nenda kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Ndicho nilichotaka kukipata hapo. Hapo hapo kwenye SUV twende tumalizie na Zaburi ya 42 mstari wa 2.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Unajua sikiliza, nionekane tu mbele za Mungu. Unajua sikiliza, hata kama huna maombi, nenda tu kaonekane mbele za Mungu. Ngoja nikufundishe kitu. Unajua nyinyi tatizo mnatakaga mpaka wewe umeorodhesha prayer item. Mtu mmoja amenifundisha siku hizi na mimi na apply. Yaani ukienda mbele za Mungu, sio mara zote si nini, kuna orodha ya kwanza mchumba, orodha ya pili sijui kazi, orodha ya tatu si nini, uwe na focus. Amesemaje hapo? Ngoja nimhubirie huyu mdada.
Anasema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Inamuonea kiu.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Wewe mara ya mwisho uliongea lini? Leo asubuhi. Mungu akubariki mwanangu. Yaani uonekane tu mbele za Baba. Yaani fika tu ambia Baba, kwa kweli nakupenda. Yaani Yesu aliyofanya pale, nimefundishwa kuhusu Yesu. Unajua baada ya hata hili somo, unaweza ukaenda kumshukuru Yesu tu. Ukaingia tu kaambia Mungu asante. By the way, nimekumbuka. Mke wangu alinisimuliaga kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu sitamtaja. Alikuwa anakwenda na orodha kumwambia Mungu fanya hiki, fanya hiki. Unakumbuka ushuhuda? Mtumishi wa Mungu, bishop mkubwa tu sana. Mtumishi wa Mungu sana, anakwenda anamwambia Baba fanya hiki. Si unajua alafu tunavyoomba Kipentekoste na kuamrisha. Tenda hapa Baba, tenda. Fanya, fanya, onekana, onekana. Na katika hili na hili fanya, fanya Baba. Mungu akamwambia stop. Akamwambia am I your house boy? Alimwambia kabisa, si ndio mama? Anamwambia mimi ni house boy wako. Wa kutuma tu, tuma, tuma. Fanya hiki, tenda. Onekana Baba. Si ndio maombi yako? Akamwambia nisifu, kaa kwanza unisifu, si ndio? Ilikuwa afanya nini?
Alivyofanya hivyo siku hiyo, yani miujiza 14,000 ilitokea.
Yaani huyo mtumishi alimwambia leo sitaki uniambie hata nikatendeni viwete wakatembee. Wewe niabudu tu mimi. Njoo, just be in my presence. Wewe tu niabudu basi inatosha. Na siku hiyo anakwenda kwenye mkutano. Si yako amesha, wewe unafikiri tukiendaga kwenye mkutano? Kwa mfano nafikiri mimi leo nimeombaje hapa? Baba tenda.
Onekana. Ambia leo ni abudu tu. Hallelujah. You are so wonderful God. Mungu ni nani kama wewe? Yaani you are my daddy. Wewe ni baba yangu. Unajua ukisema ndio hakuna wa kukataa. Unajua Mungu wewe ni mkuu, wewe ndio umeumba mbingu na nchi na bahari. Angalia angani tunatembea kwa jinsi ya ajabu. Nikiangalia nikitafakari ukuu wako. Siku hiyo ameenda kwenye mkutano, miujiza watu wangapi walitembea? 14,000. Wewe unaendaga vipi kwenye maombi? Kuamrisha orodha na kufoka, ndio mnafikiri ndio Mungu anasikia. Tena baba, tena. Hata Yesu mwenyewe akasema ukiingia sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unamtukuza sasa Mungu. Wewe ukiswitch tu tayari. Baba ya madeni nitakufa. Kufa. Kama deni yanaua, kwani yamekuwa mkuki? Madeni yamekuwa mkuki. Baba ukichelewa, mimi ukichelewa. Unataka kuniamrisha? Just be in his presence. Moyo wangu una shauku na wewe. Ni lini nitakwenda kwenye uwepo wako? Amesema hapo kuna maombi ya kuombea hapo. Wewe tatizo maombi, unafikiri tu kwamba uwe na orodha ndefu. Ili limeisha la kwanza, bado dakika ngapi? Alafu bahati mbaya sasa una maombi 6, alafu unashangaa yote umemaliza ndani ya dakika 15. Ai! Si ulikuwa unaamrisha tu. Mwenzi hapo dakika 15 hajamaliza hata kumsifu, sifa zake hajamaliza. Yaani wewe na ndio maana watu kiomba hapa, yani mnapataga shida na waonaga nyinyi mnaongoza. Leo tutaanza kwa kubreak. Mwambie sasa kila ombi dakika 15, Mungu wangu. Hey. Akimaliza tu dakika 2 maombi yameisha. Lile ombi amemaliza maelezo ya kumwambia Mungu. Unashangaa. Tunaonaga vituko eti wanangu, mnasimamaga basi mnaona vituko huku. Anacheka Catherine. Ni kazi, nikiwapa kazi kusimamia hapa maombi. Hey, hamuonagi vituko nye. Mpaka waanze kutia moyo tena, ambie mpaka mchungaji Maboko ashike mic basi hapa, hamasisha hamasisha hapo. Na mimi nitakuwa na mute tu, mimi nakaa kimya. Natafakari uweponi mwa Bwana, hakuna cha kutiana pump hapa tukaanza ku hey, kama hende nani limezima. Anza tena. Una boost. Ukimaliza tena. Sasa wale wako watajie maombi yote matatu, tutaomba kwa saa nzima. Hey. Ndio vituko. Maombi yote matatu leo tumepatikana. Unashangaa tu baba, ujenzi. Ujenzi tunahitaji milioni 100. Baba unaweza, wewe unaweza kutupa. Asante Yesu. Baba, Pasaka anakuja mtumishi wako, umjalie neema aweze kuhubiri vizuri. Ombi la pili limeisha, la tatu ukija kuangalia dakika 3 alafu bado saa nzima. Hapo ndio unaanza tu message, simu, toileti, vitu havieleweki hapo. Afadhali mnao break huwa mnajitahidi kwa kweli, angalau unaambia tutaanza ombi la kwanza dakika 15. Angalau wasaidie. Kuna vituko kwenda mbele za Mungu. Mimi nawaambia leo namna kwenda mbele za Mungu. Leo niko hapo hapo. Hapo hapo. Nafikiri mmenielewa vizuri. Yaani nilipotaka nikazie sana ni hapo, kwingine nitakimbia. Yaani nitaka nikazie hapo. Uwepo wa Mungu umetufanyia mambo. Yaani Yesu kifo chake, ile damu inakupa access kwenda mbele za Mungu kujieleza. Kweli mahitaji, si amesema hata atupe mahitaji wakati wa uhitaji au lakini siku nyingine nenda tu kumsifu. Wewe hujui kumsifu Mungu? Hamjui?
Wale wengine mbona unasifu na gazeti kabisa? Ukiandika message hapa, usifu you are everything. Mke wangu nitakuandikia. By the way nimeshaandika, yani ipo, subiri. Tarehe 24 nasubiri mkeka kumsifu baby. Tayari nishaandika mke wangu kabisa, mimi friji yangu haligandishi. Sikuonyeshi, lakini utashangaa tu hapo maneno mazuri, nimeshachagua maneno mazuri. Tarehe 24 asubuhi na mapema, nchwe nchwe. Taiposti na kwenu tarehe 24 mkasome baba amemsifuje mama. Haya, twende la pili. Kila muumini, mstari wa 23 hadi 25. Hii sio complicated sana, nafikiri nitakwenda kwa haraka nimalize. Haya. Twende Ibrania 10 mstari wa 23 hadi 25.
Tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema, wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadiri tuonavyo siku ile inakaribia.
Namna ya kujihusisha na huyu Yesu tena. Kila muumini lazima aishi maisha ya imani ya dhati na kuwatia moyo waumini wengine. Ndio mambo ya kujifunza. Inaanza kusema tulishike sana tumaini. Kwa hiyo kila muumini alishike sana tumaini lake katika uaminifu wa Mungu. Mungu ana uaminifu. Na kama unaelewa kwamba Mungu ni mwaminifu, ni mahali pa kushika sana hilo tumaini. Hope. Hope, tumaini na kwamba Mungu atatenda, Mungu atafanya, Mungu yupo. Mungu niliyemwamini ni mkubwa, Mungu anaweza, Mungu anajua yote, Mungu anaweza yote, Mungu anaweza. Yani hicho ulichokitumaini kwa Mungu kishike sana. Ndio jambo ambalo tunaliona la kwanza katika hii mistari. Lakini jambo la pili, waumini wanapaswa kutiana moyo katika mambo mawili. La kwanza, kuishi kwa kupendana sisi kwa sisi. Imesema tuishi kwa kupendana sisi kwa sisi, kuhimizana katika upendo na kuhimizana katika matendo mema. Jamani, unajua tupo kama, kifupi ni hivi, huo upendo sio tu upendo wa kumpa hela, wa kumpa vitu, kumuhimiza katika mambo ya kimungu, spiritual issues. Mtie moyo kama wewe ulivyojitia nguvu. Hebu fikiria kifupi, kiukweli kabisa, huo ndio uamsho. Kama wewe ukiishi vizuri, kila mtu akiamua kuishi vizuri na kumtia moyo mwingine aishi vizuri mbele za Mungu, uamsho huo tayari ni uamsho kwenye kanisa. Sasa shida, hata akikosea aendage tu, kila mtu anabeba la kwake. Uzuri Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake. Jamani, ni upendo wa kutiana moyo katika tabia njema za Kikristo, lakini pia na kutiana moyo katika kutenda mambo mema. Sawa eh? Na hapa ni habari ya kutiana moyo. Jambo la tatu ambalo tumeliona, tusiache kukutana pamoja kwa ibada na ushirika kadri siku inavyokaribia. Hey, kizazi hiki. Sikiliza, ngoja nikwambie. Sikufafanua sana, nimezungumza kwa habari tu ya maombi, kukaribia kwenye uwepo wa Mungu kwa maombi. Hivi unajua uwepo wa Mungu tunapokutana kwenye ibada, tunakikaribia pia kiti cha enzi. Hivi ninavyohubiri mimi nakutia moyo. Na inawezekana kuna vitu vingine kabisa unajiona. Hata nilivyokuwa nakueleza habari ya kusogelea kwenye kiti cha rehema cha Mungu, nafikiri ulikuwa unajionaona kama unakwenda mbinguni. Yaani ndio tunatiana moyo hivyo kwenye ibada, tunatiana kwenye nguvu, kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana akasema tutiane moyo pia kuhudhuria ibada. Tusiache kukutanika katika ibada. Kizazi hiki kama kuna vitu vinaumiza wachungaji, watu hawataki kuja kwenye ibada za maombi na ibada za mafundisho. Ni washirika wa Jumapili. Inauma. Naona mkuta yuko nyumbani. Uwepo wako wanihuisha Pendoni mwako nafarijika. Sasa unafarijikaga wapi? Unakaa ili utafakari mambo yaliyopinda. Mimi wana najiulizaga na mke wangu leo, ngoja nitoe siri. Kuna wengine labda tulishawahi kuwauliza. Yaani kwamba hivi kuna mtu ukimuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa na matatizo. Matatizo gani? Madeni. Sijui kiuno kilikuwa kinauma. Sijui nilifanya hivi. Kwa hiyo lakini haikuwa serious sana tu, nikaona nipumzike. Sasa mimi na mke wangu watu tunapenda kuwauliza watu. Nafikiri hata sisi tunaulizana. Sasa si ndio ungekimbia ile kanisani? Mama wangu pili, nyie mmekuwa zamani. Hujawahi kugundua unaweza ukafika kanisani ukakuta ulichokuwa kiwaza Mungu amekijibu? Nipeni shuhuda kweli kabisa, mwasaidie watoto hawa. Mzee Mwangonela, si ni kweli kwamba unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu husikii kuhuishwa ukiwepo kanisani? Unapata majibu mengi. Sasa tumekusanyika, Mungu anataka kukutanika na wewe. Uko mbali. Hivi tunawatesa sana kuja tu Jumatano kwa masaa mawili na Ijumaa masaa mawili. Afu muda mwingine wote ni wa kwako. Kwa sababu huko kwenye praise team hatukuhitaji. Haya basi unajua hata kwenye wanawake. Hey. Yaani Mungu nisaidie. Nitie nguvu, mimi nitakuwepo tu. Hata mkiwepo wawili, mimi ni nahubiri kama vile mpo wote. Nishaambia kuna mtu mmoja alinifundisha akasema ukijiandaa kuhubiri, wewe kama unakwenda kuhubiri mtu huyu mmoja. Alafu ukipata wawili, mshukuru Mungu. Muhimizane kadri siku inavyokaribia, msiache kukutanika. Someni hiyo Biblia. Huyu alivyokuwa anaeleza habari ya kuhusiana na huyu Yesu ambaye ni dhabihu, anasema tusiache kukutanika. Jambo la mwisho. La mwisho ni onyo. Onyo dhidi ya dhambi za makusudi na wito wa kuvumilia katika imani. Tuisome hiyo mstari wa 26 mpaka wa 39 alafu nimalize. Soma mpaka 31 kwanza.
Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi,
Hapo hapo. Dhabihu imeshatolewa, umekwisha kuokoka. Biblia inasema tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi.
baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli,
Baada ya kupokea ule ufahamu wa kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
haibaki dhabihu tena kwa ajili ya dhambi. Hakuna dhabihu nyingine. Yesu alishamaliza. Ukifanya mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Unaipokea neema, unaupokea ufahamu, unaamua kufanya dhambi kwa makusudi. Haya, tuendelee.
Lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao.
Kinachobaki ni kungoja nini?
Hukumu ya moto uwakao.
Hukumu ya moto uwakao. Kama unafanya dhambi za makusudi, hakuna tena dhabihu itakayotolewa. Kinachosubiriwa ni hukumu ya moto. Haya, mnaosemaga matendo hayana nafasi, nikishaokoka tu jumla mbinguni, subirini, sikiliza.
Moto uwakao utakaowaangamiza adui za Mungu.
Huo moto ni wa maadui za Mungu, sawa.
Yeyote aliyekataa sheria ya Musa alikufa pasipo huruma kwa ushahidi wa watu wawili au watatu.
Wale kwenye sheria za Musa sasa, analinganisha kule nyuma, ukitolewa tu ushahidi anakufa pasipo huruma, no mercy, hakuna huruma.
Je, mnadhani ni adhabu kali kiasi gani anayostahili kupewa mtu anayemkanyaga mwana wa Mungu chini ya nyayo zake, yeye aliyeifanya damu ya agano iliyomtakasa kuwa kitu najisi na kumtendea maovu Roho wa neema?
Jamani, twendeni taratibu hapo. Nani ana translation ya Hebu tusomee hiyo ni nini umesoma? Neno. Hebu soma hiyo tu ya SUV. Nisomee tu SUV. Halafu utanisomea na nani ana TKU? Una TKU pia? Haya, nisomee. Hilo hilo andiko hapo hapo tu pale kwamba yani kinachofanyika ukifanya dhambi ya makusudi, kinachofanyika ni kuikanyaga. Sasa ile alisema kuikanyaga na nini? Hebu kuna tafsiri nataka kuipata.
Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Hapo hapo. Yaani unaihesabu ukifanya dhambi kwa makusudi, unasema ile dhambi iliyonitakasa ni ya hovyo. TKU. Oh, Jesus help us.
Hivyo fikirini jinsi watu watakavyostahili kuhukumiwa zaidi.
Amesema wale wa Musa walikuwa wanahukumiwa kwa vinywa vya mashahidi wawili. Sasa fikirini watakavyohukumiwa zaidi wale.
Wale ambao wanaonyesha kumchukia mwana wa Mungu, watu wanaoonyesha
Sikiliza, kukanyaga, kumkanyaga mwana ni kumchukia. Ukifanya dhambi kwa makusudi, manake unamchukia Yesu.
kuwa hawana heshima kwa sadaka ya damu,
Ni kukosa heshima kwa dhabihu aliyofanya,
kwa sadaka ya damu iliyoanzisha agano jipya na mara moja ikawatakasa.
na mara moja ikawatakasa. Yaani imeshakutakasa, halafu naiona ni ya hovyo. Biblia nyingine imesema, nyingine inasema haina heshima. Tafsiri ya kwamba ukitenda dhambi wakati umekwisha kuokoka, unamwambia kwanza Yesu, wewe ni useless, na kuja kwako na masifa yote tuliyokuambia umeingia patakatifu, hufai, wewe ni wa ovyo, sina heshima na wewe, na hii damu ninaidharau kuliko kitu chochote. Jamani, someni, someni. TKU inasemaje?
Wanaonyesha kuwa hawana heshima kwa sadaka ya damu iliyoanzisha agano jipya na mara moja ikawatakasa.
Na ikawatakasa hao waliotakaswa, ilishakwisha kuwatakasa, alafu akatenda dhambi kwa makusudi, anamwambia hii damu wala haina, sina heshima nayo. Haya, niambieni nyie watafsiri wa Biblia mnaojua sana kutafsiri, ni tafsirieni. Inazungumzia waliookoka ambao hawajaokoka.
Waliookoka
Hicho kielele chenu mnachosemaga kwamba hawa hawajaokoka, by the way. Yaani alishatakaswa, si ndio hiyo nasema? Someni tafsiri hata za Kiingereza. Who were once sanctified, walishatakaswa, wakatenda dhambi kwa makusudi. Wanachomwambia Yesu, wewe ni wahovyo na damu ya sadaka. Oh, na bahati mbaya hatarudi tena msalabani. Twende na TKU. Endelea mistari inayofuata.
au wale wanaomkashifu Roho wa neema ya Mungu.
Tena wanamkashifu Roho. Roho huyu aliyekuja akutie nguvu katika kushinda dhambi, unamkashifu. Ni kashfa kwa Roho Mtakatifu. Yesu umemkashifu na Roho Mtakatifu umemkashifu. Haya, twende.
Tunajua kuwa Mungu alisema, nitawaadhibu watu kwa ajili ya makosa wanayofanya,
Nitawadhibu watu kwa makosa yanayofanywa. Unaweza kufikiri ni watu wengine, si ndio?
nitawalipa tu. Pia alisema, Bwana atawahukumu watu wake.
Atawahukumu watu wake. Sio ni watu wa shetani. Watu wake atawahukumu, watu wake mwenyewe. Haya, tuendelee tumalizie.
Ni jambo la kutisha kukutana na hukumu kutoka kwa Mungu aliye hai.
Sasa hiyo hukumu ni jambo la kutisha. Kwa Musa tu alikuwa na hamna rehema. Sasa kwa Mungu
Mpaka 31.
mpaka 31. Jamani, kifupi ninachotaka kusema hapa, kinachosisitizwa, usirudi nyuma. Usitende dhambi tena. Usiamue kuzicharaza dhambi wakati umeshaijua neema. Nataka niseme sentensi ngumu leo. Mtu yoyote akija kuwashauri, hata kama mimi nimekufa, niko mbinguni, hapa THM, akija kuambia muendelee kuzicharaza dhambi ili neema izidi kuwa nzuri, na alaniwe. Nimeshasema.
Unajua kuna mahali alisema mtu akija kuhubiri injili nyingine hata kama ni malaika alaniwe, si mnafahamu? Akikwambia endelea kutenda dhambi umeokoka, usikubali, na huyo mtu mjitenge naye. Mbona mmetulia? Yaani hata kama nimetoka mimi madam nipo hai nitawaambia, sitawaficha ukweli. You cannot tamper with the blood. Hiyo damu tunayoizungumza leo, alafu tena unaanza kuikanyaga. Biblia pake inasema unaikanyaga, unaiona ni ya hovyo, unaambia haifai, you disrespect, huonyeshi heshima, alafu naona kubali kabisa. Nimeshaokoka, hamna shida, tuko kwenye rehema, ni kipindi cha neema, neema ipo, grace, grace, grace. Grace yenyewe inasema usitende dhambi, inatufundisha tusitende dhambi. Alafu mtu anambia muishi tu vyovyote, mtaenda mbinguni, mnasubiri hukumu. Si ndio amesema hamna kingine kinachosubiriwa isipokuwa ni hukumu. Na hakuna, yani bahati nzuri anasema hakuna tena dhabihu nyingine, hakuna, hakuna. Alishamaliza ile ya Waisraeli, tulishamaliza. Hii ni mara moja milele. Ukidharau idharau, ukikubali ikubali. Hapo pagumu. Niliwaambia leo naongea dhambi. Niliwaambia waliokuja Ijumaa, niliwaambia napiga dhambi Jumapili. Kama hutaki kusikia dhambi usije. Mnakumbuka niliwaambia hivyo? Hapana, siwezi kucheza na dhambi. No, no, no. Kirahisi tu. Leo nimeanguka tena mchungaji. Na leo alinishawishi tu. Mimi sikuwa sitaki, akanishawishi tu. Unashawishiwa, umekuwa bumunda wewe la kubeba tu na kupeleka. Si una akili, unatafakari. Alinitega. Alikutega. Wewe ulikuwa wapi? Na Roho Mtakatifu. Na hiyo damu iliyokutakasa. Sikiliza. Unajua niliwaambia Jumapili, sheria zimeandikwa moyoni. Na huwa mnajua kabisa unapostaja dhambi hata wewe unasikia hukumu, unaisikia. Kwa nini unakuja hapo unalialia? Sasa hiyo tweet ungeisikiliza kabla. Roho Mtakatifu akilia akisema no no no, usifanye usifanye, ondoka, kimbia kama Yusufu. Unajipeleka tu kama kondoo. Utakwenda kujieleza tu kwa mchungaji. Na mchungaji wa ikifikaga mwisho wa mwaka mangine anatoaga na rehema. Anaturudisha. Turudisha kundini. Watakuja tu wazee wa kanisa, watakuja tu kumbana mwishoni. Akimbanaga tu mchungaji, sema neno, sema neno. Anaanza kulia, analia. Tunamchola, tunamzumu. Tunasubiria tu neno. Nimewatangalia rehema wanangu, njooni basi tuendelee. Sikiliza, hata kama mimi nikikurudisha, Mungu akikukataa. Samuel aliambiwa kama mimi nimemkataa, wewe ni nani uombe? Niwaambie ukweli kabisa, kuna wengine Mungu alishaniambia, mko hapa, Mungu alishaniambia achana na hata kuniombea, kumwombea. Sasa nawatisha leo. Wewe ukija mimi nitakutia moyo tu. Mwambie haya bwana, jitahidi bwana. Usirudi tena. Ah, asante mchungaji. Tuna mchungaji mzuri bomba. Ana rehema kweli. Huyo ndo mchungaji, huyo ndo mchungaji, sio wengine. Yaani unajua nawaambia kweli, nikienda kwenye maombi na waona watu. Naona kabisa. Leo naambia, nataka niwaambie ukweli kabisa. Naona. Hata wengine ni baadhi yenu mnafahamu ninavyotesekaga kwa ajili yenu. Ukija kwangu nakwambia nilikuwa nateseka kwa ajili yako. Na wengine ni mashahidi mnafahamu. Sasa wewe huwezi charaze tu. Nikiomba naomba naomba na Mungu, hivi kuna nini? Hivi unafikiri mimi wasiulizi? Kwa nini huyu inanijia? Kuna shida gani? Mpaka Mungu anipe nafasi ndio naweza nikakuita. Mpaka na mimi aniambie kwamba muite. Kalisha. Vingine mtasikilizaga hapa hapa madhabahuni. Ndio damu ya thamani. Damu ya Yesu ni bora. Ubora wake ni haitakiwi kudharauliwa.
Oho, ubora wake ni kwamba haitakiwi kudharauliwa, usidharau. Hiyo damu inakutakasa mara moja milele uende mbinguni. Kuvumilia. Mstari wa 32 utasoma kwa wakati wako hadi 39. Inasema hata katika magumu tuvumilie, tushike uvumilivu vizuri. Hata katika magumu tusonge mbele. Ndio inamalizia kwamba hata utasoma kwa wakati wako, inajieleza vizuri. Na unajua hapa walikuwa wanaandikiwa, kitabu cha Waebrania kiliandikiwa kwa Wayahudi waliookoka. Unajua walifika mahali wanapitia magumu. Sasa wengine wanataka kurudi kwenye Uyahudi. Na ndio maana yameandikwa hivyo. Marufuku msirudi, msirudi chonde. Shikeni tumaini, endeleeni, songeni mbele. Na ndio akataka kuwathibitishia kwamba Yesu ni bora kuliko hayo madhabihu yenu. Na ndio maana umeona imejaa sana madhabihu ni Waebrania. Kivyo hivyo ni kitabu cha Waebrania kwa Waebrania, hivyo hivyo kiliandikwa kwa Waebrania ili waone kwamba Yesu ameleta ni bora zaidi. Kwa hiyo sasa ndio akasema mwishoni, hata mkiteseka pambaneni. Mwanangu, nami nikutie moyo, hata kama unateseka, teseka na Yesu wako. Ni afadhali uingie mbinguni na mguu moja, lakini kwenda jehanamu na miguu miwili. No. Kama kuna wakati wa kukamata vizuri, madam siku inakaribia, Yesu yuko malangoni anarudi. Yesu yuko na hata cheka na mtu. Atakapokuja atasema ulidharau damu yangu. Nilitoa na pepo. Ambia, hata hivyo sikujui. Ulitoa pepo lakini Wengine si watasema tulitoa pepo. Mungu atusaidie. Injili ya leo ngumu. Ngoja nimalize. Wengine wanasema baba maliza basi. Nimemaliza.